Mingi sana ya kutoa huko ulipokuwa kuja hapa.
Ndiyo, ameshafika tayari.
Da mambo. Dada.
Kwanza mtoto wa watu utamuoa nini?
Ah, usikii. Ah, usikii.
Una pesa?
Mudi nazidi kusonga mbele yani.
Cheusi cheusi kama wewe na mtoto mtamzaa atakuwa kama mkaa, nakwambia.
Nani mama, nani? Mtoto mzuri wewe.
Ndiyo, hapa ndo nyumbani kama unavyoona. Na yeah. Vipi za safari?
Nzuri.
Kweli eh?
Yeah.
Hata kama mimi si unajua gari yangu na
Usijali hata na chumbani, kunyumba chumbani kwa tulikuwa na pa.
si unajua gari yangu ndio hivyo tena kwa hiyo.
Don't let your
Usiwe na hofu, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi ya kwamba labda kaka yangu anakunywa pombe kila siku.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it!
Hakuna aliyekunywa pombe ambaye Mungu akitaka kumbadilisha eti anashindwa.
Make your dreams come true! Just do it!
Hapana. Kwa hiyo tupenda kumuona na tumetumia pombe kila siku.
Niko na swali. Kaa kwanza.
Sinahofia labda hata akitafutiwa
Swali gani?
Kaa kwanza.
mwanamke huyo asikie kaa kupiga piga mtoto wa watu hapa tumekuja kuchukua maneno.
Acha kusema. We mbona unaombaka sana? Tuambie siri ya kuomba mko nini? Unaonaka Mungu?
Siri ya kuomba ina vitu vingi sana, kwa sababu Biblia tunayotembea nayo inatuambia kwamba silaha ya Mkristo ni maombi.
Ushamuonaka yeye anakuwa.
Kwa hiyo maombi yana nguvu, na ndio maana hata katika swala nzima la kubadilisha wewe utoke kwenye unywaji wa pombe uwe mtu sahihi, tumeomba na Mungu amesikia.
Na aye ngoya.
Uwe kishawishi kikubwa dada katika swala nzima la huyu kuoa.
Ona swali moja, mimi sielewa.
Ya usidharau kitu kabisa.
Sina leo dada, mimi dada, mimi sielewa.
Kitu cha yeye kuoa kitamfanya yeye abadilike.
Aliyetengeneza divine nani?
Akisha leo wakabadilishe mambo huyu dada, ngoja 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 ni yake tu wangu.
Mwenye alitengeneza divine ilikuwa inalewesha.
Baadaye. Bye bye my friend.
Bye.
Yeah, see you next time.
Ende sawa.
Haya, usiku mwema dada.
Ndio, karibu tena. Naenda na njaa.
Ah, hakuna shida, hakuna shida. Tutakula siku nyingine, hapa ni nyumbani.
Okay.
Yeah.
Asante.
Haya.
Mume wangu ameshakawia jamani. Kuanzia saa hii saa 11 mpaka sasa hivi hajafika. Kwa hivi ni saa 3 ya usiku. Labda wagonjwa ni wengi, atakuja tu. Okay.
Mwaga mapombe yangu.
Unakuwa unasafisha nyumba wewe. Unasafisha nyumba. Ona gisi ushavunja kila kitu unavunja. Yaani mu nyumba mtu akona kaa kimwa kitu na usalama. Kila kitu mtu anunue ni kuvunja. Mimi nahangaika kufanya kazi, natafuta hela ili nikuwe nanunua vitu vya ndani. Uona kaa kunywa pombe na kuvunja kila kitu. Ndio maisha gani? Hata wewe mwanamke anasema kutafutia mwanamke. Utaweza kukaa na mwanamke wewe?
Naanza kumaka.
Lione hilo hauna haya mwanamke mzima.
Mwanamke mie mwanamke.
Uko mwanamke sina kufananisha na mwanamke. Kwa sababu hakuna kitu kia uko ndani. Mimi ndo mwanamke kwa sababu mimi ndo niko nanunua kila kitu humu ndani. Hela zako ziko naenda wapi? Si unakaa kama mwanamke humu ndani.
Toka, toka, wende, toka.
Niende wapi? Lione hilo.
Toka kwa macho yangu.
Niko kwa macho yako. Mimi ndo niko nakuonea.
Wewe Mkristo, ushimone Mungu utoke. Mimi sikutaki.
Lione hilo cha pombe hilo.
Uma, toka. Eh.
Mwanamke
Bwana Yesu.
hauko sawa.
Yo yo.
Lione.
Eno bana bana.
Yo.
Tukumbaki yote shunda. Dada nipe kingine kachupa pombe.
Hauna akili. Mbuzi.
Ma pombe yangu yote inaisha. Dada. Na sola hii.
Na watu mtoto ni mke wako.
Nitakunywa nini? Nipe chakula basi nikunywe.
Uko sawa. Uliemea, unaemeaka hapa wewe. Kesi ya kuemelea unakula.
Funga. Toka. Unasema nini?
Au mimi ndo nikutoe mwinyu.
Au nipendaki? Nitakuwa sawa. Bana niroga na ule bibi yako mcha. Ule huo
Bibi yako si bibi yako mzala mama, bibi yako wewe.
nani? Toka.
Nitoke nende wapi? Hapa ni kwako. Hapa ni kwangu kwa sababu mimi ndo nakwaka lipia nyumba. Kila kitu mimi ndo nalipiaga.
Niache.
Wewe una kazi hapa yenye uko afanya.
Niache.
Nikuache.
Unasema sema nini wewe?
Mimi nakushika.
Kwa sababu tu umezaliwa mbele yangu.
Mume wangu, karibu.
Asante, asante.
Wow. Karibu kabisa. Karibu.
Asante mama.
Pole na safari.
Asante, asante. Leo naona joto ni nyingi kabisa leo.
Ya, joto ni nyingi sana. Karibu tena.
Asante.
Wow.
Umeshindaje hapa?
Namshukuru Mungu, umetembeaje na wewe?
Nashukuru Mungu umetembea vizuri.
Ndio.
Ya wote ambao nilienda kuangalia nimewaona kabisa.
Wako vizuri wote.
Ya Mungu amefanya muujiza.
Okay. Karibu tukae.
Asante mama, asante.
Tukae.
Umesema umeshinda vizuri hapa.
Tuko vizuri kabisa. Tuko fresh.
Asante, asante.
Tavua viatu.
Nimechoka sana.
Pole. Umechoka kweli kabisa.
Sana, yaani ndio hamna, japokuwa nimechoka, nashukuru Mungu kwa sababu wote ambao nilikwenda kuangalia wote nimewaona kabisa.
Wote ni wazima.
Ya ni wazima, japokuwa kuna vituko nimevionaona huko.
Pole.
Asante kabisa.
Na hapa kidogo.
Hapa. Pole.
Ah, sio nimetembea sana.
Pole. Takufanyia massage.
Thank you baby.
Na ingine. Jamani, lakini umekawia sana mume wangu.
Ya, ni kweli kabisa.
Kuanzia saa 11 hadi saa 3 ya usiku.
Ni kweli nimekawia. Si unajua tena watu ambao hawakufika kanisani leo ni wengi sana. Sasa ndio maana nimetembelea, yaani asilimia ya watu ambao hawakufika kanisani leo wote nimewatembelea.
Kweli.
Ya, ili nijue kitu gani ambacho kimesababisha watu wasiende kanisani. Wale ambao hawakwenda kwa sababu ya magonjwa niwaombee. Wale ambao hawakwenda kwa sababu labda ya matatizo fulani fulani niwaulize kwa nini hamkwenda kanisani, waseme. Na ndio maana muda ukawa unaendaenda.
Na ni hatari kweli. Lakini najua Mungu atasaidia. Jumapili ambayo inakuja wanaweza kwenda kanisani.
Ya, na mimi naona kwa sababu kwa maombi ambayo nimeyafanya,
Utanyorosha miguu.
ya,
Nyorosha sawa. Okay.
naona kwa maombi ambayo nimeyafanya inawezekana Jumapili ambayo inakuja tu tunawezekana tukaona kanisani. Ila kuna vituko hata nikikwambia hapa
Hebu tuanze nipige story.
nimekutana na mambo mke wangu.
Nipige story basi. Vituko gani tena?
Yaani ndo nimeona kumbe kuna watu wanaokosa kwenda kanisani sio kwa sababu ya magonjwa.
Kwa sababu ya
Kuna wengine wanashinda tu kwenye starehe zao, wanakunywa pombe. Sisi kanisani tunafikiri labda ni kwa sababu ya magonjwa, kumbe ameshinda tu ndani ya nyumba anakunywa pombe.
ndo dunia ilivyo hivyo. Lakini unajua kuokoka kwa mtu ni siku moja tu, wataokoka tu, watakuwa kama wewe hivyo, na ulipitia vingi hadi ukawa mchungaji hivyo.
Lakini mimi sikuwa na utundu sana mke wangu. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu yani hadi nifikie kupata uchungaji kwa kweli sikupitia mambo mengi sana ya ujanja ujanja, utundu, fujo, mambo kama hayo kwa kweli sikuyapitia kabisa.
Ndo vizuri. Nashukuru Mungu kwa hilo. Na mimi naomba Mungu sijui ukabadilika, uwe na huyo moyo, mpende Mungu sana.
Asante.
Maana Mungu ndo kila kitu.
Amina, haleluya.
Na uwe na huyo moyo kusaidia watu.
Haleluya, haleluya. Oh yes.
Unajua ninapopita mitaani wanasema mume wako anasaidia watu, najisikia raha.
Ya, unaona, unajua nikwambie nini mke wangu? Mimi ninapona mtu ana shida, hasa hasa mshiriki wa kanisani, nachukulia ile shida ni ya kwangu. Nikiona mtu anaumia, nachukulia yale maumivu nayasikia mimi.
Naona hivyo.
Nikiona mtu ana matatizo, yale matatizo yote najivika mimi. Hasa watu wa kanisani, yani wakati mwingine waga napenda labda nikae nao kule kule manyumbani kwao hadi pale watakapopona. Sijisikii vizuri kabisa, ninakosa amani na nikienda kanisani, naangalia nyuso zingine sizioni kanisani, sijisikii amani kabisa.
Okay, acha basi nikuandalie chakula. Hata kama nilikuwa nishaanza kusikia usingizi, lakini nashukuru Mungu umewahi.
Wewe ulikuwa ujana, ulikuwa unanisubiria.
Nilikuwa nakusubiria mimi chakula cha mtu mmoja kwani kinaenda.
Ah, ndipo ni hatari, ndio maana nakupendaga mke wangu.
Chachoka basi mume nitakuletea.
Hadi saa 6, hadi saa 6, saa 7 bado unanisubiria hata hujala.
Umeona?
Naam.
Utaoga kwanza ama utakula?
Kwanza umenikumbusha, mimi naona nioge kwanza alafu nije kula kwa sababu unajua kesho ni kazi.
Ndio.
Na nimerudi nyuma sana kwa sababu ya kuangalia wagonjwa huko. Ngoja kwanza niende nikaoge alafu nije nile alafu nilale mapema kwa sababu kesho ni kazi.
Okay basi.
Au unaonaje mke wangu?
Ya, ni sawa, nenda tu uoge. Alafu ndo uje ule ili upumzike kesho amkie kazini.
Asante sana, asante, nashukuru.
Yeah. Amen.
Haya basi ngoja mimi nifanye fasta fasta nioge.
Asante.
Haya. Na ndugu utaniona naendelea chakula hapo.
Hakuna shida.
Asante.
Eti kaka. Niko na kaka au? Haya ni makubwa kweli Mungu wangu.
Kama pombe ndo hizi ni kali. Mtu maisha. Kama pombe ndo hizi ni hatari kweli. Natamani hata na mimi niwe na wifi tu tunasaidiana. Kuna sehemu natakiwa niwahi tena hizi kazi siwezi nikaacha vyombo hivi. Ningekuwa hata na wifi hata tungesaidiana kuviosha, ningeenda zangu na kurudisha vyombo. Mungu wangu. Kasikia kila mtu rafiki yako anakwambia, "Ai, mimi kakaangu leo anaoa, kakaangu mwezi fulani anaoa," lakini mimi sijui. Asitegemea hata siku wala saa kupata wifi ndani ya nyumba. Yaani ni mtu asubuhi pombe, usiku pombe, uamke pombe, ulale pombe. Hata least hata na mimi nipate wifi, tuwe tunasaidiana mawazo. Wifi sijui tena. Yaani natamani iwe kama wenzangu ninavyowaona. Wifi naenda kumshika wifi yangu sijui. Yaani mimi.
Dada! Dada!
Kulikoni?
Kuya.
Kuna jipya?
Kuya huku.
Oh. Umeamuka eh? Wewe na vipeni akili wewe unashauri unatakiwa uishi hivi, wewe ni mtoto wa kike.
Dada nasema sana kuko nini? Dada! Dada!
Kulikoni? Umeamka eh? Cha pombe.
Nani njo cha pombe?
Nani ndo cha pombe? Kwa hiyo naongea na nani?
Kuya kwanza. Dada kuya.
Unanipotezea muda hapa na kazi zangu hapa, unasema unatakiwa niende.
Kacha kuya huku.
Jioni.
Unakuyaka kuyaka na matusi njo nini dada?
Kwa hiyo nafikiria venye ulifanya jana nilivifurahia. Eh?
Nilifanyaga kitu gani mimi?
Au jijui? Kipindi unakunywa pombe ukumbukake? Kwa hiyo unakunywa pombe na akili zote unazipeleka kwenye pombe.
Unasemea kuhusu nini dada? Mimi sielewa.
Okay.
Mimi sijui.
Kwa hiyo niniitia nini?
Dada, kichwa kinaniuma sana.
Ndio ulichoniitia hicho?
Nahitaji unisaidie dawa.
Kitakosaje kuuma na hizo pombe?
Nisaidie dawa dada, kichwa kinauma sana. Ni dada yangu kila siku nikimwambia naugua, naumwa, inakuwa ni vigumu sana. Wanasema tuache pombe. Mungu akusaidie hata. Leta dawa hii.
Kwa hiyo kinauma sana.
Nakawia. Ewa, Yaani kinapasua humu, mishali inagonga inaenda huku.
Nilikuwa kwambia kakangu, punguza pombe ndugu, punguza pombe. Utakuja kufa na hizi pombe hizi. Eh?
Mbe dawa.
Kama uliacha kunyonya maziwa mama yako uliyakataa, kwa nini usiache kunywa pombe?
Dada, nitakufa, nisaidie dawa.
Utakufa kweli. Wanafikiria utakufa. Hizi pombe unazokunywa nafikiria utakufa. Kufa utakufa kweli.
Au kuleta mai.
Sikuleta maji haya hapa nini? Chukua hapa.
Yaani kwa sababu tu kichwa kinaluma, njoo natani acha tu nikufe.
Sufe, na ufe kweli.
Nasikia njaa.
Kwa hiyo mimi mkewe.
Dada, huku nyumba tunaishi sisi wawili.
Nauliza mimi mke wako?
Huku nyumba
Wenzako wote ambao umekomaa nao pamoja, wameshaoa, wameshakuwa na watoto. Unasubiri nini kuoa?
tunaishi sisi wawili.
Sio wawili.
Na ukumbuka
Kwa hiyo nafikiria mimi sitamani kuwa na wifi humu ndani eh?
hata mama kipindi alipokuwa humu alikuwa nafaza akiamka tu tulikuwa tuna
Na kwanza mama angekuwepo kwa yale ambayo unayoyatenda wewe, asingetamani kuishi na wewe, na asingetamani, angejuta kukuzaa na angejuta kuwa na mtoto kama wewe, kwa sababu matendo unayoyatenda yafurahishi. Eti mama angekuwepo. Umemea. Kama kuna hela naomba hela niende nikaemee.
yaani tu dada, ulitaka tu nife kwa ajili ya dawa kabisa?
Kufa utakufa, lakini cha mtema kuni utakiona, kwa sababu nimeshakushauria sana kuhusiana na hizi pombe hausikii. Hautaki kusikia.
Hapana. Jua kwamba mimi ni kakako. Na siku zote nakwambiaga kwamba damu ni nzito kuliko maji. Bado unaniona mbaya kisa pombe. Lakini nikifariki ni lazima utatoa machozi. Na nasemaga mimi nikifa hata niko kwenye sanduku hivi na ulinitendea mabaya, lazima utaniona. Tupendane, pombe sio kitu. Inakunywa kwa ajili ya starehe. Hii haiwezi kavunja undugu wangu mimi na wewe. Anyway, mimi nasikia njaa. Na nahitaji kula dada yangu. Kumbuka kimi tulipokuwa kipindi mimi mdogo wako tulikuwa tunafaa tukitoka shule unakuta mama ampanga chakula. Lakini wewe kama unatesa. Siyapenda. Nisaidie chakula nikule.
Kwa hiyo wewe unachokifanya unafikiria kinanifurahisha? Ulichokifanya kuanzia jana, ulichokitendea mchungaji, yaani jana umeniaibisha na ukamdharaulisha mchungaji.
Ha?
Ijapokuwa kuongea lakini aliyavumilia, lakini mimi mwenyewe moyo uliniuma. Unasikia?
Mimi huyu.
Wewe huyo huyo nani? Naongea na nani?
Kwa nini nifanye hii pombe ni mara yangu ya kwanza mimi kunywa hadi mimi nianze niseme useme kwamba nimemdharaulisha mchungaji? Mimi?
Kuna siku umeshakunywa pombe afu nikakwambia hichi kitu umekifanya na ukakubali. Si kila siku unasemaga hapana sijafanya hivyo.
Yeye mchungaji alifika hapa jana.
Ndio.
Nikafanyaje?
Ukafanyaje? Kwa hiyo ukumbuke ulichokifanya. Ukumbuke. Wewe kinachotakiwa hapa, wewe muite mchungaji, muombe msamaha, umfuate kwake. Kwa sababu kitu ambacho umekitenda jana sijakifurahia.
Dada, unajua mimi ni Mkristo na mchungaji anaelewa. Unasikia? Na mchungaji kwanza ni rafiki yangu. Yule wa ni rafiki yangu.
Wewe ni Mkristo?
Na kama yuko hapa ni lazima angenipigia simu au na kuniambia kwamba mimi nimemkosea, lakini kwa sababu mimi naye hakuna ubaya, na ndio maana kila kitu fresh. Mimi sijui.
Kwa hiyo unategemea angekupigia simu na kipindi wewe pombe ziko kichwani mwako? Kwa hiyo unategemea kupigia simu akwambie nini?
Lakini pale jioni, ile jana jioni usiku, nilionaga sura kama ya mchungaji. Lakini sikuelewa nilivyofanyaga kwa sababu gani. Ile jana dana ilikuwa sijitambui. Gonga! Unakatala mkono.
Hebu niache.
Sikukuwa najitambua ile jana na mimi sijui kama nilimfanyaga mchungaji chochote kile kibaya. Anyway, Ndio naanza kumbuka. Na siku zote ama kweli pombe ni mbaya. Hivi ni kweli nilimpiga kofi kipindi alipokuwa naomba?
Ndio ukumbuke sasa.
Hai. Sasa fanya hivi. Mimi kuna sehemu ambayo nataka niende. Na ningeomba utoke hapa uende kwa mchungaji. Uende uongee naye, kutakuwa maongezi ambayo nitataka tuongee naye ili nimuombe msamaha kwa hiki ambacho kilitokea hapa nyumbani. Kweli ama kweli hakukuwa mimi dadangu. Na pombe kuanzia leo mimi nimeacha. Sipendi tena. Hadi mimi nimefika kiwango cha kumkosea mchungaji anapokuwa naomba. Nakumbuka tulipiga magoti nikaanza mgusa mgusa hivi, kweli nimkosea. Kwa haki ya Mungu nina dhambi.
Kwa hiyo leo pombe unaziacha. Eh?
Naacha hizi, mimi naacha pombe kabisa. Dada, kweli mimi naacha pombe. Kwa cha kufanya ni hivyo. Mimi naenda hapo MVD. Kuna vitu ambavyo naenda kuvifuatilia kuhusiana na ile nani. Kwa hiyo cha muhimu tu wewe uende kwa pasta, kwa mchungaji, afu ongee naye, kila kitu natumani tutamaliza. Mchungaji ni rafiki yangu sana, na labda amejisikia vibaya sana kwa nilichomfanyia hapa nyumbani. Kwa hiyo fanya hivyo dadangu.
Okay, ndio hivyo. Na hata kazini umechelewa.
Au kuniamsha?
Nimeshakuzoea, ningekwamisha na nimeshakuzoea hivyo kila siku kwenye weekend Monday ndio kazi.
Ah, dada acha kwanza kunichanganya bana. Mimi nawaza vitu vya msingi, kazini nitaenda hata kesho. Hivi kweli? Ah, pombe mimi siachi, naacha hizi. Hivi kanisa nitaonekanaje? Mchungaji ataniona mimi ni mtu gani?
Sema. Usijisikie aibu.
Hivi sijui nisemeje. Unamfahamu ule binti ule ambaye anaitwa Fatuma?
Namfahamu. Amefanya nini tena?
Yaani yule sisi siku ile tulimpeleka kanisani lakini hivi ana ujauzito amebeba mimba kwao.
Wewe, Acha kunipa huo ubuyu.
Ni hatari.
Niambie, nani kampa huo ujauzito?
Inajulikana.
Ni hatari.
Haijulikani aliyempa ujauzito. Ndio hivi wamemfukuza nyumba.
Ah, afadhali hata yeye kweli. Afadhali yeye.
Afadhali yeye.
Afadhali yeye.
Wewe umeolewa uko mwako na mume wako umetulia. Alafu mwenzako anavaa nyumba nyumbani, mume amemkataa amemkimbia, eti afadhali yeye.
Sasa amepata ujauzito, sasa nitapata wapi? Afadhali yeye.
Kwa hiyo unautafuta.
Jamani, shosti yangu, ama ndo unataka kunicheka? Sasa unajua nina miaka mingapi sijapata mtoto hapa?
Mimi sijui. Mimi nilikuwa fikiria labda hujapenda. Unajua siku hizi watu wanaenda kwenye majira.
Aha.
Lakini usijali, Mungu atakusaidia.
Hivi kweli unajua kuna mtu ambaye anaweza kuolewa akakosa kutaka kuzaa? Ni matatizo tu rafiki yangu. Na huyu mchungaji, Mungu amesaidia kabisa, napata mume mwema. Naombea Mungu asije akabadilika.
Yaani wanaume wa sasa. Hivi una miaka mingapi kwenye ndoa yako?
Ni miaka 2.
Miwili. Bado utazaa.
Hapana, nishakata tamaa.
Anka. Kwani ukate tamaa? Miaka miwili. Kuna watu ambao wanafaa miaka 9, 10, lakini Mungu anamjalia. Na usijali, Mungu yupo. Atatenda.
Sidhani, yani naomba Mungu tu anisaidie ili mume wangu asibadilike, aendelee kuwa na moyo kama huo, maana ananijali kweli kwa kweli, hata kama sijazaa naye ananisaidia, ananijali. Nashukuru Mungu kwa hilo kabisa.
Yeah. Mungu alikusaidia kukupa mume mchungaji. Wanaume wa siku hizi. Ni kumshukuru Mungu. Yaani kumshukuru kabisa miaka miwili, lakini bado ni midogo sana. Ni midogo, usikate tamaa kwa sababu ni midogo.
Miaka 2 ni midogo kweli? Hapana. Yaani kwanza mwezi hata mmoja tu unapopita kabla hujafika unania hujapata mimba, unaona watu wanaanza kuuliza hivi, jamani, mtu fulani hajashika mimba. Sasa unakuta mimi mambo kama hayo yashanichanganya kwanza.
Hapana, kwani unafuatana maneno ya watu?
Kwa sababu kuna mtu anaweza kaolewa kama ule mama Amina. Miaka mingapi? Miaka 9, lakini sasa hivi sana mtoto. Kwa hiyo hilo lisikusumbue.
Haya, tuombe basi Mungu atende miujiza yake.
Unasikia? Ya, atatenda.
Ndio vizuri hivyo.
Lakini kwa akili zangu mimi nilikuwa fikiria kama umeenda kwenye majira. Lakini sikuwa nalijua hilo.
Hapana. Hapana rafiki yangu, sijawahi kuanzia nizaliwe.
Oh, kumbe.
Bado kabisa.
Mungu atakusaidia na mchungaji ajikaze tu kwa maombi, kwa sababu ukiona mtu ni mchungaji lazima apate jaribu kwa ngambo moja. Kwa hiyo naye ndio jaribu yake.
Ya, ndio hivyo tena, jaribu kwa mtu si kwamba ni mtenda dhambi. Ni kipimo tu Mungu anakupima.
Ya, yani hicho ni kipimo ambacho amepewa, lakini sijali, ngisikusumbue zaidi sana.
Ndio. Ya.
Ya, na nilikuwa nataka niulizie mchungaji huko.
Mchungaji ameshaenda kazini.
Oh, ameenda kazini kweli.
Ya, ameenda kazini kabisa, mida ya saa 10 hivi, saa 11 ndo atakuwa ameshafika hapa nyumbani.
Saa 11.
Sasa inatokana na kazi yao kama wamemaliza mapema au wamemaliza nyuma. Yaani kazi yao haina masaa kamili. Ndio.
Na nilikuwa na shida naye kwa yale ambayo ilitokea nyumbani. Jana alivyotoka kanisani, sasa amepitia nyumbani pale. So, sasa alivyopitia pale akakuta ule brother yangu alikuwa anakunywa pombe.
Okay.
Akafika pale akatulizia, tukaongea, ikabidi achana tufanyia maombi. Sasa kitendo ambacho kakangu alikifanya kwake akikufurahisha, na ndio maana nilikuwa afika hapa, nilikuwa nataji kumuona. Ya, niongee naye kuhusiana na hilo ambalo lilitokea jana.
Jamani. No, pole sana. Ila tu kaka tutamwombea kwa Mungu atamsaidia, atabadilika. Yeye sio wa kwanza. Unajua? Wewe usijali.
Sio wa kwanza, lakini yani mimi maisha imeshanizidi kwa sababu sehemu ambayo kakangu anaelekea sio nzuri, haifurahishi na haipendezi, kwa sababu bado yule ni mtoto mdogo. Angalia, ameshaingia kwenye kipindi cha kunywa pombe na kabla hajaoa. Angalau hata basi angekuwa ameshaoa na mke, alafu ndo aanze kunywa pombe, lakini tayari nani atampenda na kwa ile hali ya kunywa pombe? Kila mtu sitakuwa sikia nani ule cha pombe.
We, hii ni Marekani. Mwanaume hakuwagi nakataliwa hapa. Atapata tu mwanamke mzuri. Wala hilo lisikusumbue. Wifi wako tu. Anakuja.
Ndo mtafutie sasa.
Mimi nitamuombea, nitamfanyia maombi kwa ajili yake.
Naweza nikashukuru, yani naweza nikashukuru sana kwa sababu labda nafikiria akipata mke mle ndani atakuwa anamshauria, labda atakuwa anaona oga mke wake anatulia na anapunguza hizo pombe.
Ndiyo. Ni kweli. Alafu mimi mchungaji akija nitamwambia kwamba ulikuwa hapa kumtafuta, nitamfikishia ujumbe, wala usijali.
Okay, ni sawa, ndo hivyo. Na ulisema kweli atapata mwanamke, unalo tumaini?
Ah, jamani. Mbona yani hilo ni fupi sana.
Niambie. Kuna kabinti umeshakaona au?
Hapa mabinti ni wengi sana. Unajua pale kanisani. Yaani anapokuwa anaenda kanisani pale, mabinti wengi.
Ah, kama yule Angelani.
Kama yule. Huyo sasa. Aha, mbona utasikia raha. We.
Ah, ni lakini sijui kama atakubali.
Atakubali. Kwani unaona kakako ni mbaya kweli?
Ni mzuri lakini pombe zimemharibu.
Aka, wala usijali. Pombe ni nini bwana? Pombe ni kama maji tu. Mtu akishapenda anapenda.
Haya.
Ndiyo, mapenzi haichagui.
Tunasubiri Mungu atende miujiza.
Mapenzi haichagui, ndio hivyo hivyo. Hata wewe mlemavu.
Sahau. Ni
Yeah,
samahani, naona ishakatika.
it's okay.
It's okay.
Yeah.
You want me to help you with that?
Nah, I'm good. So, nitakuwa siku nyingine nikiwa na shida, asante.
Yeah, sawa sawa. Au nipigie tu.
Yaani kakaangu, sijui kama zile pombe ataziacha. Si unaona mwetu tulizaliwa weupe, lakini yeye ukimwangalia unifananishe.
Wala usijali.
Yaani ameshakuwa mweusi kwa sababu ya pombe.
Hapana.
Vile siku tatu yuko pale anakunywa zile pombe. Kwanza sikia posho, dimanche na Monday leo.
Wewe usijali, yani yote yataisha. Unajua?
Hivyo unajua hizo siku tatu niulizie anaoga?
Ah, atakuwa anaoga bwana.
Ao
Hayo wala usijali ajili yake.
mwili onekane.
Ndio.
Nataka kuacha.
Naondoka.
Nashukuru. Nashukuru kwa kinywaji na.
Dada mambo.
Oh, safi.
Na mbona unaonekana kama unachoka choka hivi? We mgeni hapa au vipi?
Ah, ya ndo nimehamia hapa.
Naweza nikakusaidia kidogo tu. Kama utojali, maana unaonekana unachoka bana.
Bila shaka nimechoka.
Hapa sasa hivi kabisa, kumbe ndio nyumbani kwako hapa.
Ya, hapa ndo nyumbani kwetu.
Ah,
Nimechoka.
pole sana na mchoko.
Na twende nyumbani kwako nipe maji kwanza.
Maji tu hakuna shida, ni wewe tu. Njoo tuende tu nyumbani unywe maji, usijali, pole sana. Maji?
Ya, maji.
Sawa. Karibu. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Anyway, hivi hapa. Hakuna kuja baadaye tutaongea. Mimi nakuchukulia maji au sio? Karibu sana, karibu tena.
Asante.
Na maji haya tumia. Da, inaonekana nilikuwa na kiu sana kabisa.
Ndio.
Ya, pole sana kwanza na safari. Na hapa ndo
Asante, ndo tumeshapoa.
Ndio, hapa ndo nyumbani kama unavyoona. Na yeah. Ipi za safari?
Nzuri.
Kweli eh?
Yeah.
Kuna shida kabisa. Sawa kabisa, naona mambo sio mabaya. Naona kila kitu kiko kizuri, ila uko mzuri sana.
Oh, asante.
Yeah, unavutia kabisa. Yaani nilipokuona tu nikasema, dada anatokea vipi? Eh?
Ah, asante wewe kaka, mbona mkarimu?
Oh, mjambo.
Jambo dada, karibu karibu. Kiti hiki tuna mgeni.
Karibu, naona kuna kweli, naona kuna mgeni.
Tuna mgeni
Karibu.
Asante.
kabisa.
Unatokea wapi?
Ah, nimetokea huko, nilikuwa naishi na rafiki yangu.
Dada.
Hatukuwa na maelewano mazuri, ndio maana nimeona nihame.
Oh, karibu.
Ndio nimehamia hapa.
Kazuri kweli.
Okay, mlango wako ndo wapi?
Ah, naishi hapo juu kidogo.
Hapo juu. Oh, kumbe jirani. Okay, karibu sana. Nafurahi kupata jirani. Na hapa ndo nyumbani, ukihitaji chochote unaweza ukaniambia.
Sasa
Like food, kama unahitaji chakula au unahitaji kinywaji chochote, soda nini, unaweza ukasema niko hapa.
Asante, ndo nimeshakaribia.
Okay. Kakaangu ya
anyway, dada kwenye ulienda
mwanamke huyo, si unamwona?
huyo ndio pale kwenye sasa nataoa na mie.
Eh.
Sasa dada, kwenye ulienda ulikamilisha kila kitu, uliongea na mchungaji?
Kwa nilienda sijamkuta, lakini nimemwachia mke wake maagizo, akifika atamwambia fuata akuje.
Okay, basi hiyo hakuna shida dada, asante sana kwa kazi uliyofanya.
Okay, nawaona. Nawaona, karibu tena.
Bado tunapiga zetu story hapa, si unajua tena.
Tupo bado, niko ndani hapa, ukihitaji chochote. Yeah, uko free.
Dadangu. Kwanza mmandalie chakula aende anakula, bado natoka safarini huyu. Mandalie chakula tu.
Okay.
Dadangu mzuri.
Dadako mkarimu kama wewe.
Kama mimi, yani mimi na yeye ni tumbo moja, baba mmoja. Ni lazima tu ukarimu, si unajua tena. Lakini kitu kimoja tu ambacho nataka tu nikuulizie. Uko mzuri sana huko ulipotoka. Kwa nini hadi ufike hapa?
Ndio hivyo.
Ya, kwa hiyo ewa karibu sana. Vipi? Yaani wewe una mpenzi lakini?
Ah, bado nipo kwanza.
Ya, kama una mpenzi ni fresh, tena ni vizuri sana maana najua si ni vijana, moyo kama umeshaenda kwako vile. Ila pole sana kwa mchoko.
Hodi hodi hodi.
Karibu karibu pastor. Mchungaji.
Naam.
Karibu karibu.
Asante sana. Uko hapa nje naona.
Ewa, karibu, pana mgeni hapa, karibia.
Asante kabisa.
Ewa. Mchungaji, mimi nenda kuita dada na hiyo cha dada nakuja.
Ya, kamuite kabisa kwa sababu nimesikia maagizo kwa mke wangu kwamba alikuwa nyumbani.
Ya.
Ya. Habari.
Dada, dada.
Na ni kweli kabisa dada.
Dada.
Yaani Mungu ana mipango mingi sana ya kutoa
Mchungaji yuko hapa nyumbani.
Oh, amefika.
huko ulipokuwa kuja hapa.
Ameshafika tayari.
Okay.
Kwa sababu
Karibu mchungaji.
asante, asante sana dada.
Ya, karibu.
Asante kabisa. Habari zingine?
Salama, nilifika nyumbani sijakukuta.
Ni kweli kabisa, ni kweli. Nilikuwa kazini na nimefika nyuma nyumbani, lakini maagizo nimeyapata kutoka kwa mke wangu.
Ndiyo.
Na nikasema ya kwamba kondoo wa Mungu ananihitaji huko, hakuna haja kukaa chini.
Ya.
Nikaja moja kwa moja nikachukua Bible na
Ndiyo.
Amena.
Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Ndiyo,
Amen.
Ya, ndio nimefika hivi nimekuta mna mgeni hapa.
asante, tunashukuru. Karibu. Ndiyo, kuna mgeni. Nami nimetoka nyumbani kwako nikamkuta ameshafika hapa.
Ya. Ni kweli kabisa. Mungu anafanya kazi nyingi, labda amemtoa huko ili aje aongeze idadi ndani ya kanisa.
Ndiyo.
Nenda kuanza kuchora tu.
Ya, karibia ndani sasa.
Asante, asante. Ngoja niingie ili tuone kitu gani ambacho ulifika nyumbani.
Karibu hata ukule chochote.
Hapana, sitaki kula chochote, nimechoka, nataka niende kula, labda nitakuja kula jioni.
Okay. Karibu tupo.
Utakuja naye humo ndani. Yeah, ndo mchungaji wangu huyo. Angalia angalia kule kulikoni.
Ndo mchungaji yule.
Ya ndo mchungaji kabisa, yani huyo rafiki yangu sana kabisa. Yeah. Kama ulivyomuona hapa ndo hivyo tu. Yule anakuwa ni mtu ambaye yuko simple sana. Kwanza hata naweza nikafurahiwa siku moja ukaja kanisani kila kitu ikawa fresh. Vipi, unapenda kanisa au vipi?
Ah, napenda nije siku moja.
Basi hakutokuwa shida, yani wewe ukiwa tayari tu niambie au nijuze, nitakuja kuchukua afu tunaenda kanisani. Ndio utaona watu wengi sana. Hapa tunaishi watu wengi kabisa. Tunaishi watu wengi sana kabisa. Yeah.
Asante, ndo nimekaribia.
Vipi, namuonaje mchungaji? Yuko fresh yule jamaa.
Ah, sio mbaya.
Lakini nilivyokuwa nakuona ulikuwa unafanya na mwangalia vya ilikuwa hivi.
Hapana, sio hivyo. Kwani yule ana mke?
Ah, ule ana mke ule ana mke kweli kabisa. Ule ana mke.
Mbona bado anaonekana kijana kijana, handsome.
Usiniambie hivyo tena. Tena kijana kijana. Hapana, yule ana mke. Tena ana mke mzuri kabisa kama wewe, na ndio maana nakwambia mimi.
Haya.
Lakini naona kama umesha nani mchungaji David.
Hapana, sio hivyo.
Lakini sura yako pia inaonyesha.
Sio hivyo.
Ndio hivyo, mimi nilikuwa nafanya kuangalia angalia tu nilikuwa naona kama ushampenda huyu, lakini mimi siwezi nikapenda. Nishakwambia mimi ushakuwa hapa tayari.
Hapana, sio hivyo. Kwani mchungaji wako anaitwa nani?
So naona huko sasa ndo unaanza boa. Unaanza hadi kuuliza jina, basi anaitwa mchungaji David au Pastor David.
Ah, mchungaji bwana.
Lakini huwa achana naye. Kwani unamuwaza muwaza ule huwaga sometimes anakuwa yuko good and sometimes anakuwa yuko ule sio fresh tu, achana naye tu. Mimi ndo nakupenda. Si unaniona hivi?
Wapi mchungaji kwanza hawezi kanipenda mimi.
Kwa ile macho kodo kodo mwenyewe naona.
Ah, bwana usiseme hivyo.
Nilikuwa pale mlangoni nilikuwa naangalia angalia. Nikasema lakini unajua nikwambie kitu.
Sio hivyo.
Surprise.
Oh, best friend, habari?
Fresh mzima.
Ah, unazipoteza sana we.
Ah, sema si unajua tena busy sana shule. Yeah.
Naona. Yaani siku mingi sana tuonane mambo ya huko nje, lakini mashule ni sawa.
Yeah, sema shule college unajua sio mchezo.
Sio mchezo.
Yeah.
Ah, lakini unakumbuka siku hii yenyewe tulikuwa tunatembelea upande hapa, so it was beautiful.
Yeah, nakumbuka ba kamechange unajua eh? Kamechange sana.
Lakini unakumbuka gisi ulijitupa pale na ukikali mtoto.
Yeah, nakumbuka. Oh, by the way, unakumbuka ule rafiki yangu nikwambia kwa
Nani?
ule Odeta?
Yeah. Demu mwana nilibeba garini, right?
Yeah.
Ah, namkumbuka. Yaani acha kwanza nikwambie. Nataka nijue demu.
Ah.
So unajua wa best friend wanapatiana watu, unajua. Lakini tangu ile siku nilimubeba gari yangu, nikamuona nikaona ni mrembo.
Sasa nzuri.
Yaani nikatamani nimkamlombe namba, ikakuwa shida, lakini sikuweza kufanya. Yaani unaweza nifanya kazi hiyo.
Sasa wewe unashindwa kuomba mwanamke namba. Eh?
Acha na wewe. Lakini unajua kisi tunavifanyaka. Wewe best friend wangu utanifanyia mambo, nasikia.
Eh, utanilipa ngapi? Sitakufanyia.
Tena pesa.
Yes, of course. Pesa wewe unaniona umeshindwa kumwomba mwanamke namba. For real? Ah ah.
Ile siku ya kwanza, unajua kama wewe ndio uliniambiaga niende chukue moto.
Sikupata bahati ya kulomba namba.
Pale vile uko na chance ya mkubwa ungemwombaga tu, si mlikuwa nyewe wawili.
Yana naishi pale.
Yeah, pale ndo kwa mamia sasa hivi.
Sikia sasa.
Yeah.
Nisaidie kama best friend. Na wewe unajua kama nakufanyia mambo, ya unajua hata. Na upigia mambo.
Utanilipa? Utanilipa, that's the question.
Na wewe pesa, na wewe na pesa.
Kama utanilipa,
Basi ngapi?
kwani uko na ngapi?
Ngapi niambie ngapi?
Uko na ngapi?
Ah, $5 basi.
Ah ah.
$5.
Yaani mie $5. Hapana, ya Mungu. Ah ah.
Basi fa kama ki best friend. Na utaniambia siku.
Sema nitakufanyia usijali.
Na utaniambia siku. Na yule jamaa pale wa jirani, unaona mtakaka sana.
Ah, nitakufanyia.
Ah, hakuna shida.
Shemeji, karibu.
Ah, simu langu hili.
Wewe hapo nakoga na fujo wewe.
Ehe. Ah.
Karibu.
Ya, mimi nimekaribia.
Karibu sana.
Sijui mnashindaje hapa nyumbani?
Tunamshukuru Mungu. Sijui nyumbani mama anasemaje?
Ah, mama ni mzima.
Hajambo.
Jambo, tunamshukuru Mungu. Sijui nyinyi hapa nyumbani.
Kweli. Sisi hapa hatujambo, tunamshukuru Mungu kama kawaida.
Ndio nimekuta mwenyewe. Kwani kaka yupo wapi?
Yeye ameenda natazama wagonjwa huko.
Wagonjwa?
Kama kawaida.
Ya, kwa kawaida yake. Oh, nakuona.
Nipo shemeji bwana.
Upo kwenye TV.
Nitafanya nini sasa?
Unasikiliza nini nyimbo za Mungu hizo?
Kawaida hiyo.
Eh?
Sasa nifanyeje?
Sasa kwa gani hizo mbona kama sura za Kirundi hizo?
Na wewe bwana. Kwani sio watu?
Ah, Rundi watu. Nasema nini? Kipindi hicho mimi nilikuwa mwimbaji sana.
Ulikuwaje?
Alafu nilivikuta na nini unaangalia hapa.
Na wakuimba ndo wewe. Wewe.
Ulizie brother. Wakati mimi sio kwambia wakati huo mimi mkali kweli kwa sauti.
Nakwambia. Eti.
Inasema nini? I say mimi kipindi nilipofika nyumbani nimemkuta mama anafoka sana.
Na nini?
Mama anafoka sana. Na sababu yake ya kufoka tatizo eti sister aonekane nyumbani. Kwa hiyo majukumu yote pale.
Sasa unataka nini sasa?
Surprise yangu ndo hivyo. Nakupenda kweli kwa sababu uko mzuri, kila kitu naumbika.
We kaka bwana. Ndio hivyo, mi naenda kuoga, si unajua nimechoka.
Kwa sasa unaenda basi, poa, hakuna shida. Ai.
Ah, tutaonana baadaye.
Sasa best friend, utanifanyia ile mambo.
Wala usijali, nitakufanyia.
Wewe fanya mambo, yani mpaka juu chini, mpaka unifanyie ile mambo.
Saje. Lazima upate, wala usijali.
Sasa so shule tu hakuna kazi.
Ah, yeah, niko tafuta kazi ba. Si unajua ndio hivyo kazi za Marekani lazima usubiri kwanza.
Lakini kwenye niko natumikia niko na boss mmoja kama mtoka wapi huko, tunatafuta wafanya kazi, yani kama
Na uko sio kuniambia. Ah.
sijui niko nakwambia sasa huko best friend yangu, yani bya mupya bya zamani ndakupatia tu mataarifa.
Itakuwa mimi ndo wa mwisho kia kuambiliwa leo. Ah ah.
Hapana, hapana. So lakini mwenzangu huko mwenyewe kwenye niko natumikia, niko natafuta wafanya kazi, yani kama unaweza jiunga nikufanye connection wewe naye ile muonane, inaweza kuwa mzuri na unaweza tumika na tena kuko pesa.
Yeah, mimi niko tayari, nataka kutumika kazi. Si unajua shule sio eti nitapata nani hela shuleni na
So tuseme uko tayari, basi takuwa kufanya connection naye yeah.
ya sio eti nitakia kufanyia. Ukisema nitakuwa hiyo hivyo haijulikani kama itakuwa lini, unajua hiyo.
Ah, na wewe si kiba yako wewe. Niko nakwambia ule mtu.
Lazima uweke date hapo, unasema tarehe fulani nitakia ehe. Sio eti
So uko tayari siku gani? Juu ule mtu iko tayari anataka kufanya kazi.
me even Monday niko tayari, kwa hiyo niwe ya
Monday. Sasa hakuna shida, yani hata nikufanye wewe best friend tutumike fasi moja. Na unifanyie ile mambo. So unajua
me utanifanyia kwanza mi, alafu na mimi nitakufanyia kwa sababu kama
wewe sijali, wewe ni mtu wako sijali.
yangu first.
Ya pesa.
Yeah.
Okay. Basi tutakia piga hata na picha moja.
Ba usijali, ni utani tu. Ba ndakuja kupatia basi connection ya yule mtu.
Nitakuya. Ah, no, wanasema nitakuya.
Ndakufanyia.
Ah, ehe. Hapo sasa ndio umeongea, si eti
Ndakufanyia. Sawa basi.
Yeah,
Ndakupigia.
nitakupigia.
Mimi nitakupigia.
Ukikawia nakupigia.
Hakuna shida.
Leo ni Friday leo.
Yeah.
By Saturday nilikuwa nishapata hiyo kitu.
Ya jule mtu tu na mimi ndakuonyesha mwambie kama nishapata mtu. So napenda kupatia taarifa.
Ila mna work hadi Sunday?
Sio sana, lakini kama unataka pesa uonekane, uze mango, pesa ziko pale, utapiga job.
Uh-uh. Hata kama ndio ni work Sunday mimi siwezi.
Najua unapenda vya raha.
Siwezi. Hata Saturday
Unapenda vya kingia ma club somehow.
nachaje sasa.
Ba hakuna shida, hakuna shida.
I say, mimi namuulizia sister kama atakuwepo hapa nyumbani. Na nyumbani kule nini nilipofika nikawa nimemkuta maza pale nini anafanya majukumu na kufoka sana. Kwa hiyo mimi sijamuona, sijui kama atakuwa hapa.
Wifi.
Wifi mwenzie.
Hakuna, wifi hajafika hapa. Kwanza wifi ana siku nyingi kabisa hafiki hapa nyumbani.
Kweli?
Ndio. Sasa wewe ndio utajua kama umemuuzisha. Okay.
Ah, simu langu.
Wewe useme tu.
Ah, sikia, ni kama ni hivi. Wewe kama utakuwa kuna nafasi yoyote ile ambayo umemuona, atakuwa yupo humu ndani nini. Unajua wewe mtoto wa kike kama yeye mwenzie. Alafu yeye niambie kama utakuwa umemuona sehemu. Maana nyumbani hajaonekana.
Aka, mimi sijui. Labda umeenda kumuuzisha ili ukule vyako huko. Useme.
Asa mimi
Maana unapenda hela wewe.
Ha?
Ni hatari.
Ah, bana. Sio kwamba tu napenda hela sana.
Ah,
Na afu siku hizi pesa mbona tugaa sana.
Nani?
Braza.
Sana kuwa busy na mambo yake ya kanisani, kazini.
Ana nyumbani ndo afiki jamani.
Anatafuta ndogo ndogo labda.
Kweli?
Hata kama ni mchungaji, unajua tena sijui, lakini hawezi fanya hivyo. Ako busy na mambo yake shemeji.
Ah, hata kama familia yake nayo inaonekana anatakiwa aoneshe busy kwa familia yake.
Sasa kwa na familia lakini kwani familia yake?
Unajua nini? Yaani toka siku ile Jumapili yani. Na mpaka leo hii tunakwenda kukaribia tena Jumapili nyingine. Yaani sijamuona na nyumbani kule hajamuelezea kama nikuwepo.
Atakuja.
Tukataa kweli.
Sijui atakuja.
Ah, anakataa kweli.
Atafika nyumbani, hakuna shida.
Kama atafika ni vizuri na ni furaha yangu pia, maana nina hamu kweli kumuona brother. Unaona mambo yangu ya kazi kazi.
Atafika shemela. Vipi kwani wewe hujaoa? Sulete nani?
Simu langu hilo.
Leta fulani yule.
Eh? Niambie.
Nitambulishe.
Sasa leo unapendeza, mtoto unatokea nini?
Wapi? Mimi?
Unatokea nani kama kakangu?
Sipendezi.
Kama kama ni kuchomoa mali. Kusema kweli amechomoa kweli yani.
Asante, ndio vizuri shemeji.
Yaani kama mtoto, yani kama chombo chombo.
Sasa wewe vipi kumleta nani mwenzako?
Nini? Ah, mimi bado bana. Mimi bado, ila kuna wakati. Wakati wangu ukifika nini? Si brother atakuelezea.
Hauna
Ila ukweli mimi shemu kweli.
Hawezi wewe ashi.
Shemu. Kweli.
Utapata wapi kwanza?
Ah, sikia.
Mtoto wa watu. Utamoa nini?
Ah, sikia.
Una pesa?
Sikia.
Hauna.
Sikia, yaani mimi mwanamke nitakampata kama Mungu kanijalia. Afanane la kiu.
Utapata cheusi.
Yaani mtoto mzuri unajua.
Cheusi kama wewe na mtoto mtamzaa atakuwa kama mkaa, nakwambia.
Sikia kwambie. Ah, sasa sikia kwambie. Mimi simekwambia mchumba atakampata awe kama like you. Unasikia, awe kama like you. Mimi na maana yangu. Na kama ina maana yangu, kwani kwani mitaani inapopita. Mimi anaelezea hadi na kaka yule jamaa ana bonge la mke. Ana bonge la toto.
Wacha
Toto si toto. Lala. Yaani kama toto si toto kweli.
Toto kaumbika.
Yaani toto kaumbika kweli.
Tazama malaika.
Yaani bila. Ya, ila ukweli bana. Kaka kachomoa chomo.
Jitahidi.
Yaani kaka kachomoa ya.
Yeah. Sasa mimi nakwambia noma kweli shemeji, na wewe jitahidi basi.
Ya, yaani kweli Kama nitajitahidi nipate mwanamke mzuri kama wewe nini, mtoto nini.
Ndio
Nguo kama zote hizo nini.
Makeup kama yote nini, hata saa 6 usiku mtoto anaonekana cute.
Mimi sitaki makeup mimi. Ndio sura yangu hii.
Eh? Anatikiwa muda usiku usiku kazi mataa mara unaonekana.
Mimi si ni kioo.
Yaani kioo kweli. Alafu mimi sikatai. Ila kusema kweli kilichonileta ni hicho, ni sister ni mimi sijamuona nyumbani na maza kuna anafuka sana nini. So unajua mtoto wa kike nini, akiwa kuna muda umepita, baadhi ya muda umepita sana. Afu maza muone, lazima afoke, mama ni mama, so unajua tena. Mwanae aonekana anatakiwa na uchungu kidogo kidogo.
Atakuja labda ameenda kwa wenzake, atafika nyumbani, wala usijali shemeji yangu.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Ila sawa, ikiwa kama utamuona basi unielezee, maana mimi mwenyewe simu yangu nampigia mara ipiti nini. Braza ndio hivyo sisemi.
Okay. Basi tufanye hivi. Yule atakayemuona mapema mbele ya mwenzake anamjulisha mwenzake.
Kweli.
Yeah. Kakako akija nitamwambia hiyo taarifa, ndo uje basi hata kesho ndo umwelezee, ama yeye aje nyumbani umwelezee. Chenye ataona kitakuwa rahisi kwake ndo atakachofanya hicho.
Kweli. Kweli kweli.
Ndiyo shemeji, ndo hivyo.
Shemu langu sasa usimpatie hata kinywaji nini.
Oh, samahani.
Mambo yangu yale.
Samahani basi, acha nikupatie chakula kiko tayari.
Shemeji yangu. Ni nyewe mwenyewe. Ha?
Yeah, ndo mimi bwana. Naniona? Eh?
Lenyewe naliona hilo.
Kama kaumbika.
Kweli yani. Damn, Mungu kamjalia bro yani. Kamiliki chombo kama chombo kweli. Mtoto anakipita mitaani nini sasa? Toto ule jamani, toto ule akipita mitaani toto.
Ishapenda kabegi kako.
Tena sisi unajua tena fashion nini?
No best yake.
Yeah.
Lakini naona muda inazidi kusonga mbele, naona maeneo ishaanza kuwa usiku usiku. Yaani tunaweza onana siku nyingine.
Na wewe ukisema siku nyingine ni miezi 5 mbele.
Tunajua kunyumba.
Hata kama mimi si unajua gari yangu na
Usijali, hata na chumbani, kunyumba chumbani kwa tulikuwa na pafi.
si unajua gari yangu ndio hivyo tena kwa hiyo.
Najua unasema mingi, tutoke hapa kwanza.
Ya, shemu.
Be?
Ila ndio hivyo. Ya, kwa ndio hivyo. Ila sema nini? Unamwamini kweli brother? Una moyo?
Mimi namwamini.
Hebu kwa subiri. Una moyo?
Nina kifua, hapana moyo, nina kifua.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa kama una kifua ndio moyo.
Niambie basi, una jambo?
Una moyo? Nini?
Una jambo la kuniambia?
Sio kila siku sijui brother, kila siku kuhubiri. Si kila siku brother ametoka hapa kurudi mida usiku usiku.
Anaenda kanisani bwana. Anaenda kanisani.
Wa kiume ule kuna mambo unakutana nao njiani usiseme.
Hapana, hakuna kitu. Na wewe uje kanisani bwana.
Sidishidishe sana kila siku nini akame kuchora shora eti mimi naelekea kwenye kazi zangu za Mungu. Hapo dakika za mwisho ana kibentena chake.
Acha kuniboa. Anaenda kanisani nani? Kaka yako anaenda kanisani. Kwa juu sasa ya shemeji shemeji, nakuta najisahau, unaenda kuongea shemeji yako.
Unamwamini? Hebu subiri, unamwamini kweli?
Kwa sababu ya sio ndo shemeji yako kila saa shemeji shemeji, yani hadi najisahau kusema mume wangu.
Brother anaweza akaniumiza nini akakuacha kwa mwanamke kama wewe nini akamkutema yani kisa vichapuko.
Akiniacha unanichukua. Kwani kuna shida? Sina wewe ni mume wangu.
Damn.
Wewe na wewe unaweza kusikia raha.
Hilo kisi lingine hilo. Unasema nini? Sasa mimi niende tumeshakata sana nini msosi kama wote ila acha nimalizie malizie ila maana nimemwacha
Okay basi, haina shida, usijali.
nani? Mwanangu pana nisubiri.
Okay.
Ngoja nirudi nini niulizie masuala ya sister.
Nitamwambia.
Yeah.
Sawa.
Ila kija brother mwambie nikuwepo hapa.
Lakini hiyo salamu yako ya kihuni kihuni hiyo, mimi siitaki.
Turudilie.
Hivi hivi ndo vizuri. Yeah.
Ila kija mwambie nilikuwepo hapa.
Sawa sawa.
Yeah, sasa tumemii sana nyumbani.
Okay, bye.
Alright. Okay.
Marekani hii bwana, hakuna kusindikizana.
Okay.
Watu na roki.
Oh, mshem. Mulale salama.
Sawa, safari njema.
Alright.